Beat lombeba msanii. Alafu B2K beat kama mlisample ngoma yangu ile ambayo sijatoa ujue.
Wewe una ngoma gani ambayo inafanana kama hiyo?
Kuna ngoma moja hivi mimi nimefanya pale Starbit haijatoka, zuku fulani hivi. Naona kama beat mmenichakachua, yani Tony ameniibia hivi.
Tony. Basi nafikiri haya ni masuala ya kuongea na Tony, sio mimi.
Sio ukamwambia bwana nataka nipite kama alivyopita Gamidi, nipite pite humo.
Hapana. Humo tumepita kifundi brother, so poa.
Nasema mwanangu Valentine nadhani kwa mwaka huu 2022 katika ngoma zilizotoka za Valentine, hii ngoma ilikuwa moja kati ya ngoma kubwa pia.
Yes, na ndio imeniingiza pia hata kwenye tuzo za Tanzania zile.
Tuzo za Oh yeah. Ah.
Yes.
Hii ngoma imeingia.
Ngoma hii ngoma ndio imefanya baadhi ya ngoma ziingie.
Ah, nikataka nishangae inaingiaje ngoma hii kati mbichi kabisa.
Wale wanataka ngoma ambayo ina mwaka kabla, lakini walinitafuta baada ya kusikia hizi kazi.
Na walisikia hii hapa eh.
Yes.
Na Creation amefanya kitu kikubwa, yaani Tony kafanya kitu kikubwa, Creation naye kafanya kitu kikubwa.
Kafanya kitu kikubwa sahihi. Nafikiri Creation ni moja pia kati ya madirector ambao kwa sasa wanatakiwa waangaliwe sana. Kitu ambacho nimekiona kwa Creation, akikupa budget ya vitu ambavyo wanavitaka anafanya video nzuri sana.
Eti eh?
Yes.
Na jamaa yako Sniga?
Yes, wote wako hivyo. Na wote ni wakwetu, lazima tuwabebe. Kwa mimi ndio maana mimi sichagui, nafanya na huyu mmoja, nafanya na huyu mmoja, unajiongeza mwenyewe.
Maana naku
Kwa sababu mimi nifanya kazi zile na Sniga kama wala sijui ile nyimbo nyingine ama piano nimefanya, amepata sana kazi. Sometimes yeye mwenyewe anatumiaga posho, wewe chukua posho brother, da. Umefanya nipate kazi sana. Hivyo hivyo Mr Creation nimefanya nayo hii imeenda, hii imeenda tena Mr Creation inaweza kana na upepo zaidi. Yaani imeenda kweli kweli.
Unawalipa au ni gharama zao?
Na walipa, kwa nini siwalipe? Sasa fikiri kwenda kusafiri, kutengeneza mayo matenti, kukodi makamera, kweli atatumia gharama zake?
Mnajuaga hayo nyie bana, nyie mnanyonya sana watu nyie.
Hapana, hapana, hapana. Mimi siko hivyo. Mimi kwenye kazi huwa nakuwa serious sana.
Na usio bana eh?
Yes.
By the way, Creation amefanya kazi nzuri sana. Nilisema nitampa pongezi.
Yeah.
Niliangalia hii video ikabidi nirudie tena na amefanya kala nzuri.
Yes.
Nataka nifahamu pia mapokeo ya watu wa Dar es Salaam kwa upande wa media. Wamekuwa ni watu fulani ambao wanadharau sana kazi za mikoani. Lakini wamepeleka audio imefanyika mkoani, tena sio mkoani, ni wilayani tu Makambako katika halmashauri yetu hii.
Yes.
Tumefanya audio, tumefanya na video.
Sahihi. Sahihi.
Mapokeo kule ni aje?
Mapokeo ni makubwa sana kama ambavyo unaona. Nimepita sana kufanya interview sehemu nyingi sana na bado nina ratiba kuanzia Alhamisi. Kwa hapa nipo leo, kesho na kesho kutwa tu. Kwa hiyo unakuta sasa hivi mimi hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Nilikuwa nataka nikifanya kitu Makambako, kikienda sehemu yoyote mtu asiseme hichi ni kitu cha mkoani. Yaani akisikia anasema yes, nani amepiga? Yaani mtu ukimsikia kwanza anashangaa, huyu producer ni nani huyu? Yaani kwa nini kafanya kitu kikubwa kama hiki? Na ngoma mmefanyia wapi? Hivi ndio kitu ambacho ninakitaka, maana yake naitangaza Starbit, naitangaza pia Makambako, lakini pia hata project zangu.
Da, sema mmetisha sana mwanangu. Na bwana Tontachi ametisha sana pia.
Shukrani. Yeah.
Turudi kwenye issue moja hivi nimeona mtandaoni, lakini nimepita mtandaoni nikaona B2K niko Dar es Salaam saizi naishi kwangu.
Ndio, lakini. Yes.
Umejenga da?
Mimi nimejenga Dar ndio.
Oh yeah? Hebu tusimulie kidogo experience ilikuwaje mpaka tukatoboa huko.
Yes. Nafanya sasa hivi nafanya tu taratibu za kuhamisha vyombo. Nashukuru Mungu, zile show na support ambazo walikuwa wananipa wana Makambako na kusini nzima kiujumla ilinifanya kujikusanya. Kwanza nilianza na kununua kiwanja, nikamwaga tofali, nikaanza kujenga mpaka hapa sasa hivi namalizia. Kwa hiyo nafikiri ni shukrani ambazo natakiwa niwape mashabiki zangu ambao wameanza kunisupport from the scratch. Yes.
Baadhi ya washikaji niliona vijana sana sana wa Makambako walivyoiona ile poster ambayo ilikuwa imeandikwa pale saizi nashukuru naishi kwangu sijui kwa Dar es Salaam kwamba wamejenga.
Yes. Yes.
Kuna baadhi ya vijana kama walikuwa wanaona B2K anatupanga huyu, hawezi kujenga Dar es Salaam, anatudanganya bana.
Mimi naishi kwangu, nimeanza kujenga Dar es Salaam mwaka jana mwezi wa pili. Na hata hivyo mambo tu pale katikati hayakuwa sawa kwa sababu nafanya vitu viwili kwa pamoja. Tuseme vitu vitatu, nilee familia yangu, mimi mwenyewe muziki wangu uende na kujenga pia.
Ina maana hili jambo limeanza mwaka jana, sio la muda mrefu.
Jambo limeanza mwaka jana mwezi wa pili.
Oh yeah?
Yes.
Da, big up sana mwanangu. Japo wana walikuwa wananipinga sana kwamba haiwezekani, haiwezekani. Umejengea sehemu gani da?
Kivule frame 10.
Ah, Kivule.
Yes, uwanja wa Taifa nyuma hivi.
Oh yeah.
Unashuka banana unaingia pembeni.
Tulianza na uwanja
Yes, tulianza na uwanja mwaka jana, nilivyonunua tu uwanja nikafyatua tofali kama 2000 hivi.
mwaka jana hiyo hiyo.
Zingine nimenunua tu.
Ina maana mziki basi unatulipa kama mwaka mmoja tu.
Yes, mziki unalipa lakini una vigezo na masharti pia. So unalipa tu kila sehemu.
Muziki unalipa sana wanangu, tuimbe. Wanangu tuimbe kama mwaka mmoja tu, sio jambo dogo. Na vipi kwa hapa maskani?
Maskani mimi hapa nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya familia.
Ya.
Yes, nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya bibi yangu. Nafikiri pia natakiwa nitoe shukrani kwa sababu nilikuwa nakaa kama baba mwenye nyumba. Familia ilinipa kwamba kaa utakuwa unaishi na wapangaji baadhi.
Ndio ulikuwa unakaa kama wewe ndio unachukua kodi pia.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nafikiri suni nitakabidhi pia nayo, maana yake imenisaidia mpaka hapa ambapo nimefika. Yes.
Kwa maana hiyo hatuna mpango wa kujenga sasa huku ya kwetu. Sisi saizi tumehama huku, tutakuwa tunasalimia tu.
Huku mimi Stabit nataka ikuwe kuna matawi. Yaani Stabit itabaki hapa. Mwenyezi Mungu akinijalia kuanzia mwezi wa 7 naweza nikaanza kujenga, kwa sababu pia hapa nina kiwanja. Naanza kujenga headquarter ya Stabit kwa Makambako. Kwa Dar es Salaam nitatumia tu ile nyumba ambayo ninayo kule.
Itatumika pia masuala ma studio pia hapo hapo pia.
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Hapa tunaweka headquarter ambayo itadeal na audio na swala
Hapa tunaweka headquarter. Audio na video kila kitu.
letu la video tumefikia wapi kwa yule mwenezi Shikamo Parachichi alituahidi milioni 3 ujue.
Yes, kweli. Na nafikiri aliniambia mwezi wa 3 mwanzoni niende nikachukue nikanunue kamera. Kwa hiyo nafikiri na hiyo kamera nikinunua itabaki Makambako.
Haiwezi kwenda Dar.
Haiwezi kwenda Dar, nitanunua ya kule kule.
Oh yeah.
Yes.
Director
Oh, director atakuwa Mr. Creation.
Creation ana kampuni yake yule.
Ana kampuni yake ndio, lakini mkifika kwenye mkataba mnafanya kazi mnalipana, manake ile ni kazi. Mimi sasa hivi niko Stabit. Sio, umenielewa? Mikataba inakuja mingi ya kutaka watu kunisimamia, lakini silizishwi na ile mikataba.
Oh yeah. Oh yeah.
Kulingana naona vitu ambavyo wameanalyze mle wanataka kunifanyia mimi vyote naweza kuvifanya. Lakini ukija mkataba mzuri zaidi ya ule, manake naweza nikawa sawa mimi ni Stabit boy, lakini nikasaini mkataba nikaendelea kufanya kazi na kampuni nyingine, lakini Stabit yangu siwezi kuiacha, iko pale pale.
Watu ambao wanataka kukupa mkataba ni watu aina gani? Wanafanya muziki au ni wasanii manake?
Wanafanya mziki wengi tu. Yaani wasanii, kampuni baadhi.
Ndio wanataka kukupa mkataba.
Yes. Ninayo kwenye email mingi sana, mingi sana.
Kama makampuni si uhakika mzee wangu. Au uchoyo tu hutaki kugawana riziki na watu.
Uhakika sawa, lakini no, sio sitaki kugawana riziki na watu. Naangalia pia hata vile ambavyo wao wameorodhesha mle kwamba wanaweza kunifanyia. Sijui umenielewa? Kwa sababu mtu sasa hivi akiniambia na kuchukua B2K, nitakuwa nakufanyia audio record, mimi kurekodi audio brother, unajua naweza eh? Nitakuwa na kushutia video, kushoot video unajua naweza eh?
Unaweza kabisa.
Sijui nitakuwa na kuandalia budget ya promo, unajua pia hilo nalo naliweza. Sijui umenielewa? Mtu atoke aseme sasa mimi na deal na international.
Hapo tutapambana naye.
Hapo tunapambana naye.
Oh yeah.
Yes, kwa sababu unaona naenda nasimama kwenye majukwaa yao mkoa wote nafanya vizuri. Sio, umenielewa? Pia hata hela ambazo mimi sasa hivi nazipata kwenye digital platforms zinaweza kunifanya niwe mkubwa zaidi. Kwa sababu hata baadhi ya wasanii wa nje ya nchi sasa hivi nimeshaanza kuwa na contact nao. Sio, umenielewa?
Oh yeah.
Maana hata mimi siku za mbeleni, kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi naamini nitakuwa mkubwa zaidi hata ya hapa. Kwa kila kitu kitawezekana.
Kwa hiyo sasa hizi issue ambayo unahangaikia ni management ambayo itadeal na international.
Yes, tadili na international hata Tanzania sawa, lakini hasa hasa iwe international. Yes.
Sawa sawa. Ramsey anatutosha.
Ramsey bana.
Maana ndo meneja ambaye umeanza naye mbali na amekufikisha pazuri. Ramsey kakufikisha sehemu nzuri sana ujue. Toka ulikotoka kule.
Ramsey ni mdogo wangu na ni mtu ambaye nimejipikia mimi mwenyewe.
Oh yeah?
Sijui umenielewa, yani nina mamlaka naye. Nafikiri kuna stage itafika Ramsey hawezi kutoka Stabit. Ila tu itabidi nimtafutie meneja mwenzie ambaye atapambania sana hizi harakati, kwa sababu mwisho wa siku haya mambo yanahitaji mtu mwenye, yani yanahitaji mtu ambaye ana future mbele sana. Kuna mtu anatakiwa aandike sijui labda ma proposal apeleke kwenye makampuni baadhi, chukue ubalozi. Ramsey hawezi. Sijui umenielewa? Lakini pia kuna baadhi ya vitu vya kufuatilia, mfano kama hivyo ambavyo unaona labda natolea mfano labda Kandoro.
Oh yeah.
Kandoro mimi ni brother yangu. Ni moja pia kati ya watu ambao wananitaka Kandoro Baba Entertainment. Ni mtu ambaye akitoka akiamua akisema nataka kufikisha sehemu fulani na kufikisha, kwa sababu hakuna sehemu ambayo anashindwa kuingia.
Sure.
Sio, umenielewa? Ana connection nyingi sana, yani ana watu wengi. Lakini pia ana connection na serikali na makampuni mengi. Sasa hivi ikitokea issue ya Mheshimiwa Rais anataka kwenda kufanya sehemu tamasha, unajua Kandoro Baba ndio huwa anaandaa zile event eh?
Zile show eh?
Yes. Kwa hiyo yeye ndo ana, kwa mfano kama sasa hivi ameniambia nitumie nyimbo ya Mama Samia.
Oh yeah.
Maana tayari anataka kufanyaje? Kunipa shavu. Kwa hiyo unahitaji kupata manager ambaye nje ya gharama Manager ambaye atakuwa ana miundombinu ambayo itatusababishia sisi kama kampuni kupata hela. Yes.
Lakini kuna uwezekano pia B2K wa kutafuta meneja wewe ambao utakuwa unamlipa, sio mameneja wale ambao wao wanakuwa ni wawekezaji tu.
Yes. Yeah, na ndio manager ambaye mimi pia ninamtaka sasa hivi.
Ndio hao kina Kandola mwezi kuingia mkataba kwamba bana wewe hangaika huku na huku, tutalipana kutokana na kile ambacho tunakipata.
Na inawezekana lakini sio haraka kihivyo. Kwa sababu kila kitu lazima mkae chini pia.
Bado unataka kukusanya kusanye mwenyewe kwanza.
Sio kukusanya mwenyewe. Kukusanya mwenyewe mimi brother sina kusanya, wewe unaona. Nilikuwa na Kandolo Baba juzi, kuna tamasha moja pale da tulikuwa tunafanya. Nimeshuka stage akanifuata akaniambia, wewe mtoto una kitu kimoja tu umebakiza. Ukikifanya tu hicho basi.
Alikwambia nini?
Kitu kimoja tu yani umebakiza, ukifanya tu hicho basi.
Kitu gani? Kiki?
Niongeze timu.
Ah.
Sio kiasi. Niongeze timu ambayo itakuwa ina support lakini pia itakuwa ina connection za kukuza muziki wangu. Kwa sababu mimi nimeshakuwa, Kandolo ananiambia wewe ushakuwa mkubwa tayari. Hautaki kuwa mkubwa mara mbili, unatakiwa umeshakuwa mkubwa tayari. Kuna vitu tu unatakiwa uwaaminishe watu kwamba yes, I'm B2K na nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Ya usio bana.
Yes.
By the way, big up pia nimeona kuna shows umefanya za EFM kitu kama hicho.
Yes, yeah.
Zilikuwa baa kwa baa zile.
Ba kwa baya.
Oh yeah. Lile shavu pia limekujaje?
Yes. Oh, lile shavu pia limekuja baada, nafikiri baada wakati nafanya media tour ya hii My Valentine. Sasa unajua ukiwa unavyoenda sehemu watu wanakukagua, wanakuangalia. Yaani huyu ni nani nini? Kucheki ukaona na magoma mawili sasa hivi ana milioni na milioni na, lakini
Kwenye YouTube huko. Tumepata milioni nyingine kumbe.
uhakika ina milioni sasa hivi, yes.
Bana bana. Big up sana.
Shukrani. Kwa hiyo akaona kumbe tunaweza kumtumia. Basi tukaenda zile interview za mtaani zile. Watu bwana huyu ni nani? Huyu B2K aliimba nyimbo gani? Nyimbo fulani na nyimbo fulani. Kumbe wana wanamjua. Kwa hiyo wakanipa contract, nimesign zile zote mpaka zinaisha. Kama hivi Jumamosi tuko Mbezi Beach. Yes.
Kwa zile wanakulipa lakini sio sio wanyonyaji.
Yeah, wanalipa japo sio hela nyingi kama hivyo. Hapana, wanalipa japo sio hela nyingi kama hivyo.
Najua media huwa hazilipi sana, sio wanakufanyia promo.
Yes, yani hela wananifanyia promo. Kwangu mimi hata wangesema hawanilipi ningeenda. Kwa sababu inanikuza pia. Nimepanda tu zile mbili mpaka sasa hivi, lakini naona mabadiliko.
Ndio sio bana.
Naona ukikaa ukitulia hivyo humu interviews zinakuja hata za online TV, simu zinaita. Kwa hiyo mabadiliko nayaona.
Sehemu ambayo nilikuwa naona ngumu kwa B2K haingiliki kwa ni Clouds.
Yes.
Na imechukua muda mrefu sana kusikika pale. By the way, juzi kati ize tu yani tumesikika kwenye show kubwa ya burudani, nikasema yes.
Yeah, kweli. Yeah.
Tumeanza kusogea sogea. Palikuwa pagumu sana pale.
Pale palikuwa pagumu sana.
Ugumu ulikuwa wapi?
Nafikiri cha kwanza connection, lakini cha pili ni kutokuaminiana. Kwa sababu kama ni nyimbo mimi Clouds zilikuwa zinapigwa sana. Haya manyimbo sijui haya yalikuwa yanapigwa sana. Lakini kwenye swala la interview.
Sija kuona ndo huko, ndo maana nasema da.
Yes, yani kwenye swala la interview ilikuwa inakuwa kuna ugumu sana, lakini sasa hivi nimefanya ile show ya juzi, nimefanya interview, lakini sasa hivi pia nina interview nyingine ambayo kuna wimbo ninaukamilisha.
Oh yeah.
Ukishakuwa tu tayari ninaenda. Na kila kitu kiko sawa.
Kwa maana hiyo milango ishafunguka pia na pale. So sehemu moja tulibakisha tu ile.
Yes. Yes, yani pale bana da palikuwa pagumu sana.
Ugumu hela hatuweki.
Ukiacha na hela pia bro, nyewe watangazaji tauni wanatoa na vimba nyewe. Unajua kuna kipindi, yani kuna kipindi ukiangalia mziki wa kusini watu wana support sana. Kwa mimi ninayetembea, kwa mimi ninayetembea nakwambiaje, hakuna sehemu na support kama kusini.
Aliniambia siku moja mtu mmoja hivi.
Bro, Dar es Salaam mtu apigi nyimbo yako kama hujampa hela. Hakuiti, yani oya hakuiti kwenye interview kama hujampa hela.
Haiwezekani.
Yani wewe nani? Sijui umenielewa.
Kwanza watu
Watu wanakujua lakini yani wewe ni nani pia? Yani wanakujua lakini wewe ni nani pia?
kwamba nisipopiga sio kwamba sitasikilizwa, nitasikilizwa tu.
Wewe ni nani? Yani mtu anakuangalia anakuja anakujua lakini wewe nani pia? Nakumbuka nishaimpigia simu siku moja askofu. Producer wa kile kipindi, umenielewa. Nikamwambia da brother, mimi B2K bana naomba interview. Akaniambia mimi sikujui. Sasa akata ananijibu mimi sikujui, nilikuwa na wa mitego. Naye akapanic akawasha gari. Mpaka pale. Akamwambia wewe dogo, humjui sana, namjua anaitwa B2K. Akasema mbona umesema humjui? Akasema brother, hizi basi. Kwa hiyo umewasha gari kutoka mpaka hapa. Umepanic kwa nini nimwambia simjui? Namjua anaitwa B2K, ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Yaani ni mtu ambaye kwa sasa hata media pia hata sisi wenyewe tunamwangalia. Sio kwamba hatujui tunachokifanya, tunaangalia anachokifanya na tunajua. Lakini je, nani kamleta?
Ah. Vijana wanaangalia pia hilo.
Yani nani kakuleta? Kwa sababu mwisho wa siku mimi nikishakuwa labda nimeenda nimekuwa mkubwa, wao wana matamasha kila siku. Watataka wanitumie. Wakiwa hawajanisupport nikitoboa mimi mwenyewe moja kwa moja, Kutakuwa kuna ugumu kidogo. Hata mimi ukinicheki nakwambia vipi fresh ila inakuaje? Na hiki na hiki na hiki sawa, account number hiyo hapo kiasi fulani. Hamjaweka mimi pia siji, si mlikuwa mnisupport. Kwa hiyo watu pia wanaangalia kakuleta nani. Lakini pia wao watafaidika nini baadaye.
Nakumbuka tulikuwa na makubaliano na Professor Jay kipindi anaachia Shikilia kitu kama hicho.
Yes.
Ilikuwa ngoma alifanya na Young Lunya pamoja na Mauasama.
Yes. Na Mawasama ya.
Uliisimamia promotion wewe kwa nyanda za juu kusini.
Yes. Yeah.
Lakini pia naye akakuahidi kwamba kwenye mradi ambao utautoa wa kwako mimi nitadeal kwa promo za Dar es Salaam na mikoa mingine ya kaskazini huko.
Ndio. Kwa Dar es Salaam sahihi. Sahihi kabisa.
Bahati mbaya jamaa anaumwa, hayuko vizuri.
Yeah. Kweli. Nafikiri cha kwanza namshukuru sana Professor Jay. Professor Jay ni mmoja kati ya wasanii ambao tumefanya nao tu, alafu akaniambia siwezi kurudi Dar es Salaam kama sijaenda Starbit nikapiga picha hata nifanye kazi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo tulivyotoka Songea tuliwasha gari mpaka Starbit tukafanya kazi kabisa. Tumefanya kazi, tumemaliza na kazi ipo imekamilika.
Inatoka lini ile ngoma kwanza jamangu? Ni ngoma kali sana ile. Ndio muda wake huu.
Wakati tupo kwenye mipango ya kushuti ndo akaanza kuumwa father. Mi tu kitu ambacho namuombea kwanza apone. Najua itachukua muda mrefu sana. Na kusema yes, anaumwa sana father.
Kupona?
Anaumwa, kwa hiyo najua hii ni mwezi wa 6, mwezi wa 7 fulani labda kama ndo tutakuwa tunashoot. Kwa sasa hivi lazima akishakuwa amepona lazima tumwache hali yake ikae sawa. Kwa sababu mtu hawezi kukuelewa, mtu katoka kuumwa amelazwa karibia mwezi mzima unaanza kumpeleka location pia.
Unaanza kumpeleka location tena.
Hata hiyo pia sio heshima. Lakini tuna ngoma kali sana. Kali.
Ile ngoma kali, ile ngoma msije kuniachia mashine zenu zile. Mtafujisha. Ngoma kali sana ile mwanangu.
Yeah.
Tulikuwa zamani tunasikia tu kuna makolabo kolabo makubwa makubwa kama haya, lakini hayatoki B2K.
Nafikiri
Kolabo kubwa tumeachia, tumetoa na nani hivi?
na Beka Flavour tu basi.
Beka Flavor tu.
Yes. Nafikiri hii pia ni moja kati ya changamoto. Moja kati ya changamoto ambayo pale Dar es Salaam, nasema kwa zamani wakati tunafanya, masela walikuwa wanakubali kunipa collab lakini walikuwa kwenye location wanakuwa wanazingua kidogo.
Hawaji.
Sijui umenielewa. Hii ilikuwa pia inanikatisha sana tamaa. Kwa stage ambayo nimefika pia sasa hivi Gami D siwezi kuachia audio tu. Lazima niachie audio tu video. Yaani lazima.
Oh yeah.
Yes, ili kuendeleza ukubwa wangu zaidi. Kwa hiyo hata mimi kazi nimefanya nyingi lakini siwezi kuachia kwa sababu hatujafanya video. Kwa hiyo kazi ambazo zitabatika kutoka ni zile ambazo tumefanya video.
Oh yeah.
Nashukuru nimesha shoot na Nay wa Mitego tayari. Kwa hiyo nafikiri baada ya Professor Jay tutasubiri kwanza. Sasa hivi nitaachia nyimbo kwanza na Nay wa Mitego, alafu ya Professor Jay itafuata kama Mwenyezi Mungu akimponya kisawa.
Nay anakubeba sana.
Yes, kweli.
Kwa nini?
Nafikiri ni brother yangu, lakini pia tunafanya harakati ambazo yani yeye katoka amepambana kama ambavyo napambana mimi. Kwa hiyo na yeye anafurahia kuona mimi nimepambana mpaka imefika stage. Kwa sababu kuna siku nilikuwa naye, nilikuwa nimeenda gym. Yaani tumefika kila mtu anasema hey, huyu B2K, huyu B2K ile naye akasema hey, wewe babu ni Dar es Salaam uko na kushangaa. Inakuwaje yani? Maana una kazi, umefanya kazi kubwa. Kwa hiyo yeye pia anajivunia mimi, mimi pia najivunia yeye kwa sababu ananisupport. Sasa hivi mimi nikiwa mjini pale natamba tu. Yaani naweza nikasema naishi maisha magumu nikiwa Makambako, lakini sio da.
Sio kule.
Yes.
Nimeona pia unatumia gari zake ukiwa Dar es Salaam.
Yeah, kweli. Sahihi kabisa. Tena sio gari zake, gari ya thamani.
Gari kali.
Yaani gari kali ya thamani. Brother ameniachia mimi Prado ile new model. 120 brother milioni. 120.
Milioni moja, milioni 120.
Na, milioni 120. Yaani taa zake tu ukibamiza ni milioni 7. Taa zile za pembeni zile.
Wewe ndo unazunguka nayo pale mjini.
Mimi ndiye natembea nalo na hawazi wala hafanyi nini. Sijui umenielewa? Naenda kwenye ma interview napiga nalo mesele. Yaani niko nalo free muda wote. Ni mtu ambaye ameniamini, ni mtu ambaye anapenda ninachokifanya, lakini pia anasupport ninachokifanya. Juzi alikuwa anaondoka anaenda Arusha, mimi nilikuwa na shoot na nyimbo nyingine. Ameenda amelipia location kwa gharama zake, amemlipa director kwa gharama zake, mavazi kwa gharama zake na nimeshoot. Kwa hiyo nowadays nimeenda nimeshoot video hizo mbili ndani ya hizi wiki mbili ambazo nimekaa.
Oh yeah?
Yes.
Jamaa anakusupport sana. Nimekuta pia mtu mmoja anaitwa Kapoza, ni mchekeshaji.
Stan. Yes. Hayule Kapoza mwanangu toka Morogoro tunasoma.
Hivyo wewe unamlipa au ni aje huyo jamaa?
Yaani Kapoza kabla, yani kuna yule na kuna mwanangu mmoja yuko Dizium. Yaani ni wale watu ambao tulikutana Doma wakati tunapanga nyanya, tunafanya nini, sio umeelewa? Kila mtu ana ndoto yake. Oya mwanangu mimi sikubali, lazima nitoboe katika usanii. Oya mimi nitatoboa katika uchekeshaji. Oya mimi nitatoboa katika kutangaza. Kwa hiyo imefika stage kila mtu Mwenyezi Mungu ameanza anamnyoshia mistari.
Oh yeah?
Kwa hiyo tunakutana sisi tunajuana toka zamani kama Kapoza mimi mwanangu zamani.
Na usio.
Yes.
Turudi Makambako B2K.
Yeah.
Makambako Valentine ulikuwa na show.
Yes.
Ilikuwa ni Villa Park.
Villa Park, yeah.
Ukatukana mashabiki, ukatukana DJ. Na hii issue ilitokea kwa msanii mmoja anaitwa China.
Chila, yes.
Alikuwa na show Sweet Pub.
Yes.
Alafu kila mkitukana mimi napigiwa simu mimi. Oya, wasanii wako mbona wafundishi? Wanatukana ma DJ, wanatukana mashabiki. Kwa hiyo siku ambayo wewe umetukana mashabiki, umetukana DJ pale Villa, walinicheki pia washikaji. Wewe mbona B2K hakai kwenye misingi au hajajitambua kama ni mtu mzima, mtu mkubwa, anatukanaje mashabiki na anatukana vipi? Nikasema hili jambo simpigii simu, namsikilizia afu tuje tuongee kama hapa, kwa sababu walioniambia walikuwa ni vijana kuanzia 6 5 hivi ambao au sio bana.
Sawa.
Kwa hiyo sijua mtaani imesambaa kwa kiasi gani.
Yes.
B2K anatukana mashabiki, B2K anatukana DJ stejini. Hii kwanza ilikuwaje?
Kwanza mimi kwanza huwa naheshimu kazi. Yaani mimi nikishashika ile mic, now hapa tunaongea mimi na wewe tunafanya interview, lakini nikishika ile mic bro nakuwa kazini. Yaani nikipanda pale stage nakuwa kazini. Sio, umenielewa? Devota alinilipa. Sikwenda kufanya show bure. Alinilipa tena hela nzuri. Sijui umenielewa?
Oh yeah.
Yaani alinilipa. Sijui unatakiwa uheshimu hela za mtu. Sawa? Alinilipa. Wakati napanda stage, DJ mimi na perform ana scratch.
Ana scratch.
Yaani mimi na perform ana scratch.
Ku scratch ndo huko.
Yes. Kuna muda tunahamisi wakina DJ Jose warudi kwenye hizi club zetu, wasiende kupiga Njombe, kwa sababu ni moja kati ya ma DJ ambao wanajua jinsi ya kufanya show. Unajua ukiwa DJ lazima ujue jinsi ya kufanya show na kupiga disco. So DJ alikuwa na, yani DJ alikuwa kama inakata, yani DJ alikuwa kama anapiga disco, si umeelewa?
Inakata. Inakata. Yaani kwa unaongea hapa najaribu kuscratch wewe inakata kabisa.
Na sio show. Basi mimi nikazima mic nikamfuata DJ. Nikamwambia DJ, this is a show bro. Tufanye show. Kwanza nikamwambia Lama. Lama akamfuata, DJ akamtukana Rama.
And DJ ndo alimtukana meneja manake.
Akamtukana meneja. Mimi nikazima mic. Nikamfuata nikamwambia bro unakosea, akasema njoo piga wewe.
Alilewa.
Nahisi.
Du.
Akanambia njoo piga wewe. Mimi nikamwambia okay poa, mimi sifanyi show. Ikabidi sasa uongozi wa klabu uje. Mimi si mmenilipa, mimi na shida gani? Mimi sinashuka narudi kwa Fatuma nyumbani.
Feti.
Narudi kwa Feti nyumbani, kuna shida gani? Mimi si mmenilipa basi. Mama Brown akaja. Alipokuja Mama Brown akaona DJ yake anakosa, akasema ah sorry B2K nakuomba nisamee. Ikabidi Mama Brown akae pale sasa. Tulifanya show bro vizuri mpaka tunamaliza.
Nani?
Mama Brown ambaye ni manager pale.
Mama Brown ni DJ? Naye ni DJ?
Ah so DJ. Yaani alikaa kumsimamia DJ wake afanye show vizuri. Sijui umenielewa.
Oh yeah.
Alipokaa pale Mama Brown, yani tulifanya show vizuri mpaka tunamaliza. Maana yake ni DJ tu alikuwa na udwanzi fulani mdogo mdogo.
Nilipata pia story Belle 9 alikuwa amekuja, alikuwa na show naye Delta One kitu kama hicho.
Yes.
Naye alimind, alishuka stage mara baada ya DJ kuzingua.
Alishuka stage. Yes. Yeah.
Ma DJ nao walikuwa wanamfanyia mambo hayo hayo.
Sahi, nafikiri sasa hivi mji pia unatakiwa utafute ma DJ wengine ambao watakuwa ni wazuri kwenye show. Kwa sababu unajua ukiwa DJ, mimi mwenyewe DJ mbona kupiga hapa nifuatishe tempo? Napiga vizuri tu. Sijui umenielewa.
Unadhani B2K ma DJ wanafeli wapi? Yaani kama hivi wewe sio msanii wa kwanza.
Ah.
Msanii wa kwanza ndio hivyo tumeona Belle 9 amepanic juzi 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 tu naye.
Yes, na ilikuwa Valentine ile.
Ilikuwa Valentine.
Yes, na ilikuwa Valentine.
Naye aliacha show kwa sababu ya ma DJ walikuwa wanazingua. Unadhani ma DJ wanakwama wapi? Nini kinachopelekea wanashindwa ku roll na msanii?
Wanalewa. Yaani muda, yes, kabla kazi hujafanya unalewa.
Pombe.
Unalewa nini sasa? Kwa sababu ile ni kazi, unatakiwa umheshimu. Kwa sababu wewe ukikaa pale, sijui labda kama hao mabosi zao wanawafanyishaga vitu bure. Labda ndio maana DJ anaamua tu afanye anachokitaka.
Oh yeah.
Lakini ikiwa mimi hapa nimekulipa alafu kanifanyia ule ujinga, ah bro, yani siwezi kukuacha. Yani mimi tunamalizana hapo hapo.
Kipindi cha nyuma si ulikuwa na DJ wako?
Yes, Ima. Yes, Ima ni bado ni DJ wangu. Na kuna muda Ima anapiga mziki vizuri kwenye show na kuna muda pia naye akilewa anazingua.
Naye anakunywa pombe tena.
Ah, Ima kwanza, yani Ima unapofanya naye show unampanga kabisa, oya niga. Kwa sababu Ima ananiogopa, ni mdogo wangu kabisa yule. Yes.
Ina maana kanuni ya ma DJ ni lazima walewe ndio wafanye kazi.
Sasa ndo sijajua. Ukimwambia mapema kabisa, oya mzee, hii hutakiwi kunywa, anambia poa brother sinywi. Hata DJ Isa hivyo hivyo, Meditown tulivyokuwa tuna event tunaambia babu ukinywa tu tunazinguana. Hanywi. Hapo mnafanya show fresh kabisa. Lakini ukiruhusu anywe tu, umeharibu show. Sasa kwa mimi kali yangu ilivyofikia sasa hivi siwezi kuharibu show. Sijui umenielewa. Mimi kwangu nikiharibu show inaniharibia. Ndio maana hata ukumbi mzima siku ile ukawa unaanza ukaanza kumtukana DJ.
Kwa washikaji walivyosema ukatukana na DJ, ukatukana na mashabiki pia.
Mimi hata DJ mwenyewe mimi sikumtukana. Nilizima mic nikamfuata, wewe babu unazingua. Nilipowasha mic nikamuita nikamwambia manager nakuomba stage, mimi nashuka naondoka. Ndo akaja manager. Akauliza shida nini, ndo baada ya kuelekeza ikabidi akae pale amsimamie DJ wake. Tukafanya show vizuri, alafu kale kadogo mimi sikajui kabisa kale ka DJ. Kaduanzi sana.
Bana, noma sana mwanetu B2K, ngoma yake Valentine by the way ilikuwa haijapata nafasi ya kuzungumziwa hivyo, japo hapa katikati kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea na imebidi tusikilize pia mawili matatu kutoka kwake. Kwa time hii hapa naomba nilipe bill kwanza, alafu nitarudi tumalizie na B2K hapa. Bana, Zero Planet, we back again ladies and gentlemen, boys and girls. ZP hii hapa hewani, Gami the Doctor, tiba ya burudani kama kawa na mwanangu DJ Jose Maseko, lakini nipo na B2K. B2K tuna mambo machache tu ya kumalizia kwa dakika chache hizi ambazo nimebakiwa nazo hapa.
Yeah.
Kwanza kwenye issue ya B2K Cup, hatukupiga story kuhusiana na ule mchongo pia.
Yes. Yeah, sahi, sahi kabisa.
Umekuwa ni mchongo fulani hivi mkubwa sana, ng'ombe mkubwa, mbuzi wakubwa, alafu watu wakaondoka nao wakubwa pia.
Sahi. Sahi, sahi kabisa.
Ule mchongo ulikuwaje?
Oh, kwanza nashukuru kwanza Radio Ice. Namshukuru mwanangu Kibe the Don. Namshukuru brother Tobias Manuma walinisupport kwa sababu mimi kuandaa ligi vile ilikuwa ni mara ya kwanza. Namshukuru brother Azizi, brother Van D, ni watu ambao nilikuwa nao karibu, wananipa muongozo kwamba hapa tunafanya hiki, hapa tunafanya hiki.
Oh yeah?
Yes, nashukuru nilianza salama na nikamaliza salama. Nafikiri ng'ombe alichukua chama la wana, ndio alikuwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili alikuwa Polisi, alichukua mbuzi mbili, na mshindi wa tatu alikuwa Golden Boras, niliwapa mpira. Yes.
Ile idea ilikuja vipi? Watu wakasema da, Kidoti kama maliza mashindano B2K ameona Kidoti kajaza naye anataka kupiga hela tu.
Sasa mbuzi kwani shilingi ngapi brother? Mbuzi si 85,000.
Ehe.
Ng'ombe shilingi ngapi?
Sijui mimi sijawahi kufuga.
Mimi ile ng'ombe nilinoa milioni.
Milioni
Ehe, mbuzi 85,000 85 wawili.
80 wawili.
Mpira 120,000 shilingi ngapi?
Oh yeah?
Uwanja 80,000.
Bado kulipa waamuzi nao na gharama
Waamuzi niliwalipa 1,700,000 mechi zote.
waamuzi.
Yes.
Hiyo idea ilikuja vipi kwako?
Nafikiri kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho mimi niko tu nyumbani. Nikaona siwezi kukaa hivi hivi, lakini pia nashukuru chama cha CCM pia kilinisupport. Mwenezi mkoa wa CCM alinisupport, lakini pia CEO wa Shikamoo Parachichi ndio huyo huyo pia Bwana Erasto Ngoe pia naye alinisupport. Kwa hiyo nafikiri baada ya kupeleka proposal yangu kwamba nataka kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, wao pia wakaonesha kuridhika na kupenda kile ambacho ninakifanya. Namshukuru mkuu wa wilaya alifika kabisa, lakini pia mkuu wa mkoa alituma mwakilishi. Kwa hiyo nashukuru pia hata uongozi ulinisupport. Na kingine nashukuru sana yule mkuu wa kituo ambaye sasa hivi yuko Makambako. Mimi nafikiri watu tunatakiwa kumtumia sana yule, anapenda michezo, anasupport vijana.
Okay.
Tunatakiwa kumtumia sana kwa sababu ni mtu ambaye mimi alinipigia simu Misoja akasema wewe mkuu anataka aje kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi. Na mimi mpaka nilijisikia aibu kwa sababu sikupeleka hata barua.
Oh yeah.
Kabidi niseme da kweli bwana tunaomba, tunamwambia, tunamuomba. Kweli akaja akafungua vizuri na hakukosa mechi zote. Finali tu ndo hakuwepo kwa sababu alikuwa kikazi.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo alisupport. Kwa hiyo nawashukuru wale wote ambao walinisupport, lakini sasa hivi nitabadilisha muda kidogo wa B2K Cup. Nafikiri itakuwa inafanyika kipindi ambacho hakina mvua.
Msimu huu kama ulibugi kidogo.
Yes.
Kwa hiyo maana hiyo ni muendelezo ile B2K Cup.
Yeah, ile B2K Cup ni mwendelezo. Yaani hata mimi ningekuwa nikiwa sipo, ile B2K Cup itafanyika tu.
Itaendelea kuwepo.
Ndio.
Na usio bana.
Ndio.
Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza kati ya yale mawili ambayo nimekuambia niko nayo.
Ndio.
Jambo la pili, B2K kuwanyonya wasanii wa Stabit.
Na wanyonyaji. Na wanyonyaji.
Kazi zao B2K anaziweka kwenye akaunti yake ya YouTube. Target inakuwa ni nini? Au lengo la Stabit ni nini?
Hata mimi wakati naanza nyimbo yangu ile ya wewe ile iliyoanza kufanya vizuri, yani ukiacha Dimaya kuna nyimbo ilifanya Wasafi ile.
Alifanya Liza.
Yes, niliweka kwenye account ya jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi Vodacom nafikiri. Na nilikuwa najua kama inamuingizia hela, lakini kwa sababu account yangu ilikuwa ndogo, ile nyimbo pengine isingekuwa kubwa kama ambavyo ilikuwa kubwa vile. Si umenielewa? Kwa hiyo hata wao wenyewe nikiweka nyimbo zao wanaona, wanazikuta nyimbo mtaani zinapigwa, lakini pia hata nikiweka kuna baadhi media mimi nikiweka nyimbo wana download wanapiga, si umenielewa? Kwa hiyo cha kwanza nawatengenezea ukubwa. Sawa? Kwa sababu ukisema kwenye kwa nyonya mimi hamna mtandao ambao haulipi hela. Yaani YouTube inalipa hela ndogo sana kuliko digital platform zote. Yaani YouTube ndio ya mwisho kwenye digital platform zote ambazo zinalipa.
Ina maana ngoma unaziweka YouTube tu, sehemu nyingine?
Ngoma zao naziweka YouTube tu.
Kwenye Audiomack huko, maana naona pia kuna ma viewers kibao unayapata kwenye Audiomack na Boomplay.
Audiomack sijaweka kwa sababu Audiomack kule ni ile ni ya kwangu peke yangu. Sema sasa hivi ndio nimetengeneza account ambayo nitakuwa na account ambayo iko special kwa ajili ya Starbit Music. Kwa nyimbo zote nitakuwa naziweka kule za msanii yoyote wa Starbit.
Na za kwako pia.
Za kwangu mimi sina account yake.
Wakati Alikiba anakuza ile Kings Music, Kwa muda mrefu sana ngoma zake pia alikuwa anaziweka kwenye akaunti za Kings Music.
Yes. Yeah, kweli. Kwa sababu akaunti ya ofisi inaweza kufuatiliwa zaidi kuliko hata ya msanii. Yeah.
Kwa hiyo lakini kwenye ngoma zako tusitegemee kuziona huko. Ila ni ngoma
Huko ngoma zangu haziwezi kukaa kule, zitakaa ngoma zao tu.
ile video yako mbovu ile.
Yeah.
Kuna video moja nimeiona. Nataka nitaje mpaka director bana.
Siwezi kuipromo, ile siwezi kuiachia. Mbona mimi nina mavideo mengi tu ya kwenye EP, sijui ya kwenye Changamoto album, siwezi kuachia mimi.
Ndio tutaachia huko. Ile video kwani ina tatizo gani B2K?
Ina noise sana.
Noise wapi mbona nimeona kama mimi niona iko fresh tu nikasema da.
Sasa wewe unajua video hiyo.
Nikasema tontachi. Kwa nini usichukue video uweke hata kwako tu? Anasema da bro kakataa bwana, anasema video.
Siwezi video mbaya ile siwezi kuweka. Ni video, yani ni video mbaya kabisa ile.
Alishuti nani? Alishuti nani?
Unataka kunigombanisha?
Kugombanishi ili ajifunze kama kesho.
Hapana. Hapana, ile video mbaya siwezi kuiachia. Siwezi kumtaja ambaye amecheka.
Aloshuti anajua kama video ile haiwezi kutoka.
Anajua pia kwa sababu naye pia nilimwambia kwamba hii video siwezi kuachia bro.
Na ni Sniga nini? Au Mr Creation?
Sijui.
Eh? Au alishuti director Diamond?
Hapana, mimi Diamond kwanza siwezi kumpa video.
Kwa nini?
Basi tu.
Ni director pia yule.
Yes, ni direct lakini Diamond siwezi kumpa video.
Di Junior
Yes, D Junior kidogo
unaweza kufanya naye.
naweza kufanya naye. Lakini kwa kumwekea hata Diamond naweza kufanya naye lakini bado sijamwamini kama ambavyo nimwamini D Junior.
Kwa nini sio Diamond?
Diamond naweza nikampa picha tukapiga location sawa.
Sio video.
Ananyosha, sio video.
Au sio?
Lakini D Junior naweza nikampa D Junior nampa video na sio picha.
Kwenye picha Di Junior anazingua.
Yes.
Haina noma B2K, time sio rafiki, muda wa DJ Jose inabidi tukamilishe pia. Kama una jambo ambalo ulikuwa unataka kuongea na mashabiki zako na sijakuuliza na unaona pia ni muhimu, karibu.
Yes. Bana, mimi kwanza niseme tu asante Red Ice, uongozi na wafanyakazi wote. Lakini pia asante wale wanangu ambao mmetoka mnanisupport toka kitambo. Asante mwanangu mwenyewe mdogo wangu kabisa Brown Brown anasemaga nimempa hela huyu bwana mdogo anaitwa Mesha Kimkongo.
Au sio?
Yaani amebadilisha ubini wake sasa hivi anajiita Mesha Stabit. Namkubali sana. Yaani namkubali sana kwa sababu ni moja kati ya watu ambao yeye ana page zake zote lakini huwezi kukuta amejiposti, ameposti wasanii wa Stabit, kazi za Stabit, picha zangu tu.
Oh yeah?
Yaani ni yule shabiki ambaye kwamba yes anapenda ninachokifanya. Lakini pia kama mtu hajaiona video ya My Valentine, nenda YouTube andika B2K My Valentine, subscribe, turn on notification, share na wanao sana. Lakini pia kama unatumia digital platform yoyote ambayo unaijua, ingia tu andika B2K, follow ile account yenye nyimbo yangu, endelea kusikiliza, enjoy.
Au sio?
Yes.
Na wewe bado tunaendelea kukupata Instagram.
Yes, Instagram at B2K Mnyama 25.
Haina noma.